Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu kipenzi chetu mtetezi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika rawda min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, katika bustani miongoni mwa bustani za peponi na katika sehemu ya kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, biashara ya akhira. Tunamwomba Rabbi kama alivyotukusanya katika sehemu hii, tunamwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasameh wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema, awasamehe wazee wetu na tuongozee watoto wetu na wake zetu, na sisi wenyewe atupe mwisho uliokuwa mwema na akatuingize katika pepo yake kwa ukarimu wake na rehema zake. Allahumma amin. Ikhwatal iman, tukiwa tuko katika juma la pili tangu kufungua darsa zetu hizi za siku ya Alhamis na Jumamosi, tukiwa tuko katika darsa ya pili tangu tufungue darsa zetu hizi, kikao namba 2, ambao kikao cha mwisho tuko katika mlango bado wa kubainisha hurumatul muslimin, yale mambo matukufu baina Waislamu, baina yetu kwa baina yetu, na kubainisha zile haki zinazotuwajibikia baina yetu kwa baina yetu, na mambo ambayo kwamba yatatupelekea kwenye kupendana na kuoneana huruma. Ndio mlango ambao kwamba tumekomea nao. Hadithi ambayo tuko nayo tulianza nayo kwa fasli hii kwa mwaka huu 1447 ni hadithi ya sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam almaruf, sahaba maarufu kwa wingi mno wa kupokea hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni sahaba Abu Huraira. Anatusimulia katika hadithi hii, anatuambia anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, haqqul muslim ala almuslim khamsun, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe ziko tano. Yani kuna haki tano ambazo kwamba mimi natakiwa nipewe kama Muislamu, na tano hizo hizo natakiwa nimpe Muislamu mwenzangu. Kwa maana ni ubadilishanaji wa haki baina ya sisi Waislamu, baina yetu kwa baina yetu. Yani wewe leo umezibeba haki hizo tano, watakiwa upewe, lakini fil muqabil una wajibu wa kuzifikisha haki hizo tano kwa mwenzio aliyokuwa Muislamu mwenzio. Kwa maana haqqul muslim ala almuslim khamsun, ziko tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia katika hadithi hii ya Abu Huraira, akasema ya mwanzo ni raddu salam, kurejesha salamu. Ya pili iyadatul maridh, kumtembelea mgonjwa. Ya tatu tibaul janaiz, ni kulifata jeneza na kuenda kumstiri Muislamu mwenzio. Ya nne, ijabatu da'wa, ule wito uliopewa na Muislamu mwenzio, amekualika au amekuita sehemu, ni wajibu wako kutekeleza lile jambo. Na ya mwisho kabisa tashmitu al-atis, yule ambaye kwamba amekwenda chafya Muislamu mwenzio mbele yako akatamka neno alhamdulillah, basi wewe unatakiwa umpe haki yake ya kumwombea dua, kumwambia arhamukallah. Hizi ndio haki tano ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezibainisha kwenye hadithi hii. Sasa tukaanza katika juma lililopita kuelezea haki hii ya mwanzo. Kwa hakika kila haki hapa inahitajia tuelezane ili tujue faida ile mambo yaliyokuwemo katika haki ile, lakini vile vile tufahamu mambo waliotaja wanaochuoni katika lile jambo. Jambo la mwanzo ni raddu salam, kuitikia nini? Salamu. Tukaeleza katika durusi iliyopita, darsa iliyopita, hukumu ya Muislamu kumuanza Muislamu mwenzie kumpa salamu, hukumu yake nini? Yaani wewe leo umemwona Muislamu mwenzio, je, hukumu ya kumpa salamu yule Muislamu mwenzio hukumu yake nini? Tukasema hili swala mbele ya wanaochuoni lina makindano baina wanaosema kwamba kuna ulazima kumsalimia Muislamu mwenzio na wako waliosema ambao kwamba sio lazima kuanza salamu, bali lililokuwa la lazima ni ile kuitikia salamu, ndio jambo la lazima. Hilo ni suala la mwanzo. Swala la pili tulilolizungumza ni hukumu sasa ya kurejesha salamu. Tukasema kurejesha salamu baada ya wewe kusalimiwa ni wajibu kuitikia ile salamu kwa mujibu wa aya ya Qur'an al-Karim katika suratu Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, mtapoamkiwa basi rejesheni yale maamkizi kama vile mlivyoamkiwa au kulivyokuwa bora zaidi. Tutabainisha masaili mengi katika haya mambo. Sasa leo baada ya kumaliza mambo hayo, leo tunaanza na masala mengine, na kwa hakika ilikuwa hili liwe la mwanzo kabisa kabla hili ndilo lilianza. Hili lilikuwa liwe la pili. La mwanzo lilikuwa ni ipi hiyo salamu ambayo kwamba yatakiwa Muislamu aiseme, ni sigha gani ya salamu ambayo kwamba watakiwa itamke? Sisi twaona leo watu wengi katika kuamkia salamu, unakuta wengine wanasema salamu alaikum, wamefuta alifu na lamu. Wengine wakiwaona watu wanaamkia kwa zile salamu kwa kusema assalamu alaika, wengine assalamu alaikum. Sasa ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yametuelekeza katika jambo gani katika ule mjengo wa maamkizi, ni mjengo upi? Wanaochuoni wanasema asigha, matamshi yaliyokuja na yaliyokuwa maarufu mbele ya wanaochuoni fuqaha na muhaddithin, wanaochuoni wa kifiqhi na wanaochuoni wa hadithi, iliyopokewa kwa wao katika mjengo na matamshi ya salamu ni Muislamu kumwamkia Muislamu mwenzie kwa kutamka maneno ya kusema assalamu alaikum. Hayo ndio yaliyopokewa kwa hivi nilivyotamka, kwa kuweka alifu na lamu na kusema assalamu alaikum. Hatuko katika kumalizia kusema rahmatullah barakatuh, hayo tutaielezea yote, ni maudhui yake moja moja, lakini tuko katika huu mjengo wa mwanzo. Ni lazima ili salamu yako iendane na vile ambavyo kwamba ilivyokuja mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uitamke katika hivi nilivyoitamka. Baadhi ya wanaochuoni wakalitolea ushahidi ili jambo, wakasema kwamba kwa matamshi haya sio kwa utashi wa mtu tu ndio ambaye kwamba amewaweka matamshi haya. Wakasema dalili juu ya hivyo ya kusema kwamba assalamu alaikum, na yule muitikiaji aanze kwa kusema wa alaikumus salam Bilwawi, kwa kuitamka wau mwanzo na kuleta jari na majururi kwa kusema wa alaikum, kisha akaleta assalam. Wanasema kwa hivyo kufanya hivyo ni jambo ambalo kwamba lilopokelewa katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili ni ipi? Wanasema dalili, faqad jaa al-amru biha, imekuja amri ya jambo hili kufundisha kwamba maamkizi yatakiwa yawe namna hii, min hadithi Abi Tamima, hadithi ya Abi Tamima As-Sulami. Hadithi hiyo inasema arrajulin min qaumihi, kwamba huyu Abu Tamima anatusimulia hadithi hii, asema siku moja alikuja mtu katika kaumu yake. Ina maana huyu mtu ni kutoka katika koo la Bani As-Sulami. Alipokuja yule mtu kaja pale Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mtu ikawa lengo lake ni kumtafuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamjui yeye. Asema yule mtu asimulia, talabtu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam falam aqdir, ikawa namtafuta Mtume sikuweza kufikia kumjua ni yupi. Fajalastu, asema nikakaa nikatulizana. Fa idha nafarun huwa fihim, punde nikatabainikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pamoja na kile kikundi ambacho kwamba kiko mbele yangu nimekiona, lakini mimi kwa kuwa simjui sikuweza kumtambua kama ni yeye. Tena wakati yuko pale Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wale watu katika lile kundi, ilikuwa analolifanya yuslihu baina alqaum, anawasuluhisha, anapitisha sulhu baina wale watu. Alipomaliza kusuluhisha, falamma faragha qama, akasimama ma'ahu ba'dhuhum, baadhi ya watu wakasimama pale kwenye ile majlis. Mtume yuko, yule bwana mwenye kutoka kwenye koo la Sulami yuko pale, hamjui mtume ni yupi, ameona tu kuna watu wanasuluhishwa pale, kuna mtu anafanya kazi ile ya sulhu, akasimama. Faqalu, wakasema wale watu waliosimama kwenye ile majlis wenye kusuluhishwa, wakasema ya Rasulullah. Waliposema wale watu ya Rasulullah, yule bwana wa Kisulami yule akajua kwamba huyu kumbe pale yule alikuwa akifanya sulhu akisuluhisha watu ni ndio mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema baada ya kujua, baada ya kusikia wale watu wamesema ya Rasulullah, asema falamma raaitu dhalika, nilipoliona kwamba pale tayari mtume ndio yule, qultu, nikasema, nilipojua kwamba mtume ndio yule aliyekaa pamoja na watu, nikasema sasa, alaika salamu ya Rasulullah, alaika salamu ya Rasulullah, alaika salamu ya Rasulullah. Huyu bwana wa Kisulamii, sahabi huyu radhiallahu anhum jamian, akawa anatoa salamu, anamsalimia mtume, anamwambia alaika salam ya Rasulullah, amani iwe juu yako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, amani iwe juu yako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia yule bwana asema maneno yale, akamwambia inna alaika salam, hakika haya matamshi ya alaika salamu uliyatamka wewe, tahiyatul mayyit, haya ni matamshi, ni lafudhi ambayo kwamba yasalimiwa kwa kuwasalimia wale maiti. Ndio Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam. Thumma aqbala alayya, yule bwana asema akanijia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akaniambia kisha akasema, idha laqiya ar-rajul akhahu almuslima, mtu atapokutana na ndugu yake Muislamu, faliyaqul, na aseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia hadithi hii akatuelekeza kwamba kumbe maamkizi yanayotakiwa ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayo ndio maamkizi alimfundisha yule bwana wa Kisulami. Bali ushahidi mwingine wa kuonesha kwamba maamkizi yanayotakiwa kutolewa ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni ya hadithi vile vile ya Abu Huraira nyingine ambayo inasema kwamba marra rajulun ala majlisi nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alipita ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi majlisihi, mtume akiwa yuko katika majlisi yake na masahaba zake.
Yule mtu alipopita akasema assalamu alaikum. Aliposema maneno yale Mtume sallallahu alaihi wasallam faqal ashru hasanat, huyo amepata 10 katika wema. Baada ya punde akapita mtu mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema 20 hasana, huyo amepata wema 20. Akapita mtu wa tatu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema 30 hasana, huyo amepata katika mema hasana 30 amezichota kwa ajili ya hii salamu yake. Kwa hii hadithi hizi mbili tulizozisoma tumejifundisha ndani yake kwa mujibu wa maneno ya wanaochuoni kwamba mjengo na matamshi yanayotakiwa kwenye kutoa salamu ni kutoa matamshi ya kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swala linalofuata baada ya kumaliza nukta hiyo, je, yafaa kuzidisha kinyume na hii sigha ambayo kwamba tumeitamka? Yafaa kuzidisha au haifai kuzidisha? Na je, wako waliokanusha matamshi haya tuliyosema? Wako waliokanusha? Ndiyo, wako baadhi ya wanaochuoni wamesema kwamba hakuna ulazima mtu kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kusema hivyo, bali una uwezo wa kutamka kwa kusema salamun alaikum bila ya kuweka alifu na lam, ukasema tu salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Wao ushahidi wao wanasema kwamba zimekuja aya nyingi kwenye Qur'anul Karim, aya mbalimbali zimeonesha aya zile kwamba yafaa kutamka salamu kwa namna hii wanavyoisema wao. Wanaochuoni wakawarudi hawa wakasema kwamba salamu zile mlizozinukuu kwenye Qur'anul Karim ambazo kwamba hazina alifu na lamu, kama vile salamun ala Ibrahim, salamun ala Ilyasin, salamun ala Nuhin fil alamin, zile mlizozinukuu na salamu nyingine za Allah ambazo kwamba au za malaika, zile hazifai nyie kuzikisia mkazifanya kwamba na nyie mwafaa kusema kama vile, bali zile ni khas kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio alitoa salamu zile, nyie hamtakiwi kufanya kama vile alivyofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile ni khas kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ku salamu yake iwe namna ile, kusema salamun ala Ilyasin. Lakini waliojuzisha nao wameleta dalili mbalimbali, sio sehemu hii ya kuleta minakasha kuonesha dalili za hawa dalili za hawa, lakini tu ninataka nifungue vichwa kuonesha kwamba wako waliojuzisha na wako waliofanya nini, waliokataza. Usije ukamwona mtu ukachukua msimamo huu ukaanza kugombana naye, ujue amefata wajihi hii ambayo kwamba punde tumetangulia kuitamka. Swala linalofuata jingine ni hukumu ya ziada kwenye kusalimiwa wewe mwenye kuitikia. Ukiambiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, je, yafaa ukazidisha katika kuitikia salamu ukaongeza maneno mengine? Kwa maana ukasema kwa mfano wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa ridwanu. Je, yafaa kuongeza maneno hayo? Baadhi ya wanaochuoni wamesema kwamba inakaribia kwamba kuwa kuna ijmaa ya wanawachuoni kwamba haifai kuongeza zaidi ya haya maneno wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanasema kuna ijmaa. Ijmaa maana yake nini? Kwamba wanaochuoni wengi wamekubaliana kwamba haifai kuongeza, na waliokwenda kinyume cha kwamba wamesema yafaa kuongeza, kwa ule uchache wao imezingatiwa kwamba kama vile hawapo katika msururu wa wanaochuoni, wameonekana ni wachache mno. Lakini swali lilokuwepo, je, hawa waliosema kwamba yafaa kuongeza wana ushahidi, wana dalili ya kwamba je, kuongeza kwamba ukamuitikia mtu salamu, mtu kakusalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wewe ukamuongezea baada ya kumpa kile kile salamu yake ukamuongezea na chengine ukamwambia maghfiratuhu wa ridwanu, Je, kuna ushahidi wowote waliokuwa nao? Hili ndio la msingi, kwa sababu hawa hapa waliosema haifai kuongeza wamepika mipaka, wakasema masala yana ijma', na ilhali kumbe masala hayana ijma' mbele ya wanaochuoni, bali baadhi ya wanaochuoni wamesema kwamba yafaa kuongeza. Sasa je, kuna ushahidi wa kuonesha kwamba yafaa kuongeza? Ndio, ushahidi upo na wameutoa ushahidi huo kupitia aya ya Qur'anul Karim ile ile ambayo kwamba punde tumeisoma. Aya ipi? Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha, mnapopewa tahia, maamkizi, mkasalimiwa, basi mwatakiwa wakati mwarejesha murejeshe kwa njia ile kwa nini ahsan. Sasa mimi amenipa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mimi natakiwa nitafute ahsan kwenye hii salamu yake, nilete kilichokuwa bora zaidi, sababu Allah amesema bi ahsana minha. Ndio maana wale waliojuzisha wakasema inatakiwa mtu alete ahsan kwa kusema wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa ridwanu, na hivyo hivyo aongeze anachokiona. Hiyo ndio itakuwa nini ahsan. Lakini hii ni khilafu ya ijmaa ya wanawachuoni. Ijmaa ya wanawachuoni iko kwenye kutoshelezeka kwa kuitikia wa alaikumus salam wa rahmatullah. Kadhia nyingine inashuka chini yake, tulizungumza ile ya kusema salamun alaikum, tukasema kwamba kwenye Qur'ani wamenukuu, sio kwenye Qur'ani tu, bali kuna hadithi ya Jabir bin Jabir radhiyallahu anhu ambayo inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kumtembelea Ali pia alimwambia salamun alaik ya Abul Hasan au ya Aliyu, alimwambia hivyo kwa kutumia kwa kufuta alifu na lam. Suala jingine lililokuwa mbele yetu ni hukum ya kuleta wau wakati wa kuitikia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtu akasema alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, ile wau kuithibitisha ukasema wa alaikumus salam ni lazima, ni wajibu, au ile wau unaweza ukaifuta? Wanaochuoni wanasema hakuna ulazima wa kuithibitisha ile wau, unaweza ukaitikia ukasema alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wako ambao kwamba waliosema kuithibitisha ile wau wakati wa kuitikia salamu ni jambo la nini, la lazima, kwa kusema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal Imamu Nawawi, na Imamu Nawawi katika masala haya anasema alwau mustahabba inda aljumhur, wao inapendezeshwa kuithibitisha wakati wa kuitikia salamu mbele ya wajumhuri ya wanaochuoni wa Kishafiia. Wa aujabaha ba'dhu ashabina, asema An-Nawawi, baadhi ya ashabina, baadhi ya wanaochuoni wao wamewajibisha lazima uweke wao, lakini yeye akajibu akasema jambo hilo halina maana yoyote kuthibitisha wao, sio jambo la lazima. Hiyo masala nyingine. Masala nyingine, masala yako mingi kwenye tahia, lakini yote lazima tuyafahamu, tulinao mbio mbio mpaka tufike mwisho, tuingie kwenye jambo la pili. Jambo jingine ni kadhia ya mtu kuitikia akasalimiwa assalamu alaikum wa rahmatullah, akaitikia akasema alaik, sababu yeye kaambiwa amani iwe juu yako, na yeye akamwambia yule mtu vile vile alaik, na wewe pia iwe juu yake, akatoshelezeka na hii na alaik. Je, yafaa haifai? Wanaochuoni wanasema haitoshelezi kumjibu mtu kwa kusema alaik, haitoshelezi, japo kwamba kimaana ni yeye pia iwe juu yake hiyo amani, lakini haitoshelezeki. Je, lakini akiiweka wau baada ya kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, akamwambia yule mtu wa alaika, akaiweka wau, yule wa mwanzo kaifuta wau, huyu wa pili kaiweka wau. Wanaochuoni wanasema anaiweka wau kwa kusema wa alaika itamtoshelezeka, kwa sababu ameunganisha baina ya sentensi mbili, tofauti na yule aliyefuta wau, amezitofautisha baina ya sentensi mbili. Hayo ni mambo ambayo kwamba tuyaona kwenye jamii, watu wengine wakisalimiwa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, alaik salam, alaik alaik alaik, msalam salam, wengine hivi wanaikatisha ile salamu ambayo ni kinyume kabisa na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Jambo la mwisho kwenye mambo haya ya salamu, alafu tuingie kwenye nini fawaidi za salamu, ni mambo yanayoambatana na wale ambao kwamba wenye kusalimiwa. Katika watu wanaotakiwa wasalimiwe ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa aya ya Qur'anul Karim, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni sehemu ambayo kwamba mtu atakiwa uwe unamsalimia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na inapendezeshwa kuchanganya baina ya swala na salamu wakati unamsalimia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile ukiingia msikitini unatakiwa umsalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam na umswalie, alafu kisha ndio uingie na ile dua ya kuingia msikitini. Lakini vile vile salamu inatakiwa pale ambapo kwamba unakwenda kutembelea makaburi, ukiingia pale makaburini inapendezeshwa kwamba utoe salamu katika ile sehemu ya makaburini kisha upate kuingia. Lakini vile vile unapoingia nyumbani kwako, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah mubarakatan tayyiba. Unapoingia nyumbani kwako unatakiwa utoe salamu, usiingie tu kama vile unaingia sehemu nyingine yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Anas, anamwambia ya bunayya idha dakhalta ala ahlik, unapoingia kwa watu wako, fasallim, toa salamu, kwani ukisalimia itakuwa ni baraka kwako wewe, wa ala ahli baitika, na watu wa nyumbani kwako. Utoe salamu na unapoingia nyumbani kwako. Ahkamu nyingine za salamu, yule mdogo anatakiwa amsalimie aliyekuwa nani mkubwa, na aliyekuwa kakaa asalimiwe na yule ambaye kwamba mwenye kutembea, na yule ambaye kwamba amepanda amsalimie ambaye kwamba hana kipando, na waliokuwa wengi wasalimiwe na watu wachache. Kila moja katika hili wanaochuoni wamelitolea sababu. Kwa mfano wanasema, kwa nini mdogo amsalimie mkubwa? Kwa nini mdogo amsalimie mkubwa? Wanasema kwa sababu albaraka maa akabirihim, baraka iko kwa watu wakubwa. Watoto wadogo wafundishwe kuwasalimia watu wakubwa, kwa sababu baraka iko kwa wakubwa. Lakini kwa nini yule ambaye kwamba amekaa kitako atakiwa asalimiwe na yule mwenye kutembea? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi anasema kwamba anayetembea amsalimie aliyokaa? Kwa sababu wanaochuoni wanasema aljalis, aliyekaa anahitajia amani zaidi kuliko yule mwenye kutembea. Yule mwenye kutembea ana uhuru, lakini yule aliyokaa anahitajia apate amani, asije akadhuriwa. Kwa hiyo anatakiwa atolewe nini? Salamu. Na kwa nini aliyopanda anatakiwa amsalimie ambaye kwamba hana kipando? Wanasema kwa sababu aliyopanda kuna madhina, kuna sababu nyingi za kumfanya awe na kiburi. Ndio maana Uislamu ukamtaka yule aliyopanda amsalimie ambaye kwamba hana kipando, anatembea kwa miguu. Na kwa nini wengi wanatakiwa wasalimiwe na wachache, wachache wawasalimie wengi? Kwa sababu kulinda ile heshima ya jamaa, wingi siku zote una baraka ndani yake. Na Uislamu unakataza katika salamu watu kuwa na ubaguzi katika ule utoaji wa salamu. Unamkuta mtu ameingia kwenye majlis, anachagua wale watu wa kuwapa zile salamu, yule anamsalimia huyo, anampa mkono wale, alafu wale wa kule anaachana nao. Ule ni ubaguzi katika utoaji wa salamu. Unapoingia majlis ni heshima kuwapa salamu wale ambao kwamba wako kwenye ile majlis. Maudhui ya mwisho kabisa ambao kwamba tuwafunga nayo haya mambo ya salamu ni suala la linaloambatana na nini, na faida za kupeana salamu. Kuna faida gani zinazopatikana kwenye salamu? Wanaochuoni wanasema faida ya mwanzo ni imtithalu sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Unapotoa salamu unakuwa umetekeleza ile mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, faman raghiba an sunnati falaysa minni, Ambaye kwamba atazikataa sunna yangu, sunna zangu, sio katika mimi, sio katika wafuasi wangu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha katika mafundisho yako kwamba tupeane salamu, kwa sababu tunapopeana salamu tunakuwa tunaingiza mahaba baina yetu. Hiyo ni faida ya mwanzo. Mwenye kutoa salamu anatekeleza mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ya pili, alkhuruju bihi min albukhli washuh. Unapotoa salamu unatokamana na sifa, unasafishika kutokamana na sifa ya ubakhili na ushuh. Ubakhili uliokuwa mkali unasafishika nayo na sifa hiyo unapotoa salamu. Ushahidi wa huo ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, ajazu nnas man, mtu ambaye kwamba ameshindwa mno, anahesabika ni mvivu mno, ni yule ambaye kwamba ameshindwa kuomba dua. Huyo ndio ni mtu mvivu. Wa abkhalu nnas, na mtu aliyokuwa bakhili zaidi, man bakhila bisalam, ni yule ambaye kwamba atafanya ubakhili kwenye nini? Kutoa salamu. Kwa faida ya mwanzo ya salam ni imtithali sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Faida ya pili ya salamu, unajitoa katika sifa ya kuwa na ubakhili. Mtu ambaye kwamba hatoi salamu, shekhe, ni ubakhili mkubwa uliompata. Faida ya tatu ambayo kwamba yapatikana kwenye mtu mwenye kutoa salamu, alkhuruju bihi min ashahna, ni mtu kutokamana na shahna, mafundo fundo. Unapotoa salamu mwenzio akakuitikia salamu, yale mafundo yanaondoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba katika hadithi ndefu, la yahillu limuslim an yahjura musliman fawqa thalathi layali, Muislamu haifai kumwama muislamu mwenzie siku tatu. Ukamwama muislamu mwenzio ni jambo la haramu na unapata dhambi. Baada ya siku tatu dhambi zinaanza kuandikwa. Sasa baada ya siku tatu, yule ambaye kwamba atakayekwenda akawaondoa ile shahna kwa kumsalimia mwenziwe, yeye yule ndo anakuwa bora kuliko yule ambaye kwamba ameweka kifundo ana akataka lile bifu liweze kuendelea. Faida nyingine ya tano, salamu ikhwatal iman ni katika sababu zinazoleta almaghfira na ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba mmoja alimuuliza, ya Rasulullah, dullani ala amali, nielekeze amali ambayo kwamba kupitia amali hiyo mimi nitaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule sahaba, inna min mujibati almaghfira, hakika katika mambo ambayo kwamba yatakao kupelekea upate msamaha, badla salam, ni kutoa salamu, wa husna alkalam, na kuzungumza maneno yaliyokuwa mazuri. Faida nyingine miongoni mwa faida za kupeana salamu ni sabab lihusuli almahabba, kupatikana mahaba baina yetu sisi Waislamu. Ushahidi wa huo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tadkhuluna aljanna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Je, nyie hamtaki kujua jambo, niwaelekezeni jambo, mkilifanya jambo hilo mtapendana? Akalielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afshu salama bainakum, pianeni salamu baina yenu. Faida ya saba au ya nane miongoni mwa faida za salamu, ile faida ya nyuma inaleta mahaba. Faida hii inayofuata inathibitisha yale mahaba baina yetu sisi. Salamu inaleta mahaba na salamu hiyo hiyo inathibitisha mahaba. Ushahidi wa huo ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, dabba ilaikum, imewatambalieni nyie gonjwa lililowatambalia waliopita kabla yenu, albaghdhau walhasad. Mtume anawaambia masahaba zake kwamba nyie imewatambalieni gonjwa lililowatambalia waliopita kabla yenu. Gonjwa hilo ni kuchukiana na kuhusudiana. Walbaghdhau, Mtume anasema na kuchukiana, hiya alhaliqa, ndiyo kitu ambacho kwamba alhaliqa, chenye kunyoa. Kisha Mtume akasema laisa, sio kwamba chanyoa nywele, Walakin kinachonyoa chanyoa nini? Chanyoa dini ya mtu. Walladhi nafsi biyadihi la tadkhulul janna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, je, hamtaki kujua jambo ambalo kwamba litalokuthibitisheni nyie katika hayo mapenzi? Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Ukimuona mwenzio ukimsalimia inaleta mahaba, inathibitisha. Lakini sio hivyo tu, miongoni mwa faida za ambazo kwamba zinapatikana kwa mtu kupeana salamu ni husulul hasanat, kupata thawabu. Unapomwambia mtu assalamu alaikum, 10 umezichota, wa rahmatullahi 20, wa barakatuhu 30, kwa hadithi ile ambayo kwamba punde tumeisoma mwanzo wa darsa yetu. Faida ni nyingi ambazo kwamba wamezitaja wanaochuoni katika haya masala ya salamu, lakini itoshe kwamba jamani, Muislamu anatakiwa ajitahidi kadri ya uwezo, awe ni mtu mwenye kuendea pupa haya mambo kama haya. Unaposalimiwa na Muislamu mwenzio, kuwa na uso wa bashasha, mwitikie salamu, na unapomuona mwenzio kakafilika, msalimie na yeye. Na wewe unapoona mwenzio kakukata, mpe salamu. Haya ndio yatakoleta mapenzi na yatakuinua daraja zetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La mwisho ambalo kwamba tuliongea nalo wiki iliyopita ni kumsalimia kafiri asiyokuwa Muislamu. Je, yafaa au haifai? Wanaochuoni wanasema haifai kumwanza kafiri. Kwa nini? Kwa salamu. Usimwanze kafiri kwa kumpa salamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukimwanza unakuwa kama umemkirimu. Na kumkirimu haitakiwi kumpa maamkizi mazuri kama haya. Lakini yeye ikiwa atakusalimia na ile salamu aliyokusalimia ikawa ni iko kama vile mafundisho yaliyokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hakuna neno wewe kumuitikia. Lakini ikiwa wewe wahitajia kitu kwake yeye na ukahisi jambo lilokuwa zuri ni kumsalimia ili upate kile kitu kwake yeye, unaweza ukasema kama yale maamkizi yaliyokuja kwenye Qur'an, salamun ala man ittabaa alhuda, au na maamkizi mazuri mengine ambayo kwamba hayamaanishi kumtakia amani au kumtakia salama. Nukta nyingine ya mwisho ni wanawake, mwanamme kumsalimia mwanamke na mwanamke kumsalimia mwanamme. Wanaochuoni wanasema imekuja kiujumla kwamba inatakiwa tusalimiane, lakini inapokuwa kuna fitna yoyote yaogopewa, basi ni bora fitna ile ikaepushwa, hasa kuamkia nini wanawake. Lakini asili yake kufaa yafaa, lakini kutapokuwa kuna fitna yaogopewa pale kwenye ile kutoa salamu yako, basi ni bora ukajizuia kutoa salamu kwa wao. Na vile vile kwa upande wao kuwasalimia wanaume ndio kama hivi tulivyosema, lakini al-asli ni kufaa kama walivyosema wanaochuoni katika masala haya. Swala la mwisho ili tuingie katika kadhia ya pili, wakati tumesema kwamba kwenye kuzuru makaburi mtu akatoe salamu wakati ameenda kuyatembelea makaburi. Je, yafaa Muislamu kwenda kuyatembelea makaburi ambayo kwamba ni ya makafiri? Kwenye salamu tumesema haifai kuwaanza. Je, kuwatembelea makaburi ya makafiri ambao kwamba si Waislamu, je, yafaa? Wanaochuoni wanasema inafaa Muislamu kwenda kutembelea makaburi ya makafiri, lakini sio kwa lengo la kwenda kuwatakia nini, msamaha na maghfira, bali lengo lilokuwa pale ni Muislamu kwenda kupata mauidha, kwenda kujikumbusha nafsi yake kwamba kuna siku na yeye pale atalazwa, kwa sababu lengo la kuipeleka salamu unapoingia makaburini ni kushusha amani kwa wale watu waliokuwa makaburini. Kama kuna mtu pale ana adhabu, unapopeleka ile salamu ukatoa salamu pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake, kama wanavyosema wanaochuoni, huenda ile salamu yako ikawa ni sababu ya kupunguziwa wale watu yale katika adhabu walizokuwa nazo. Hakadha qala alulama, hivyo ndio walivyosema wanaochuoni. Lakini ukienda kutembelea kaburi la kafiri usiombe dua pale, ni kupata mauidha. Je, kuna ushahidi ya kuthibitisha kwamba kutembelea makaburi ya wasiokuwa Waislamu yafaa? Ndiyo, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume alikwenda kulitembelea kaburi la mamake. Alipofika pale akalia mpaka akawaliza wale waliokuwa pembezoni mwake, Kisha akawaambia masahaba zake, jamani, mimi nilikuja hapa kwa ajili ya kunini, ya kumuombea msamaha, nimetaka kumwombea msamaha, nimekatazwa, lakini nawaambieni yatembeleeni makaburi, yatawakumbusheni akhira. Kwa hiyo Muislamu kutembelea makaburi yasiyokuwa Waislamu inafaa, lakini sio kwa kuomba maghfira, kwenda kuwaombea msamaha, lakini lengo liwe kwa ajili ya yeye mwenyewe kujikumbusha kwamba kuna siku ya yaumul qiyama, kuna kufa, kuna hisabu na kuna mambo mengine. Kufikia hapo tumemaliza haki ya mwanzo hii na masaili yake mengi yao tumeyataja, japo kwa ujumla jumla bila ya kutolea dalili kwa kuhofia kurefusha. Haqqul muslim ala almuslim khamsun: raddu salam, kurejesha salamu. Wewe yote haya niliyazungumza usiyafahamu, chukua moja tu kwamba mtu anapokusalimia ni wajibu wako wewe kuitikia nini? Salamu. Na ni wajibu kuitikia, wala na usipoitikia wewe unapata dhambi katika kile ulichokifanya. Na mtu akikupa salamu akakwambia nifikishie salamu zangu hizi, nitolee salamu kwa mtu fulani, mpe salamu zangu, ni wajibu kwako wewe kuzifikisha zile salamu, isipokuwa ukisahau, hapo hakuna tatizo. Lakini ukikumbuka fulani anakutolea salamu na wewe uliopewa salamu za yule mtu, basi na wewe watakiwa umtakie salamu amani huyu aliyeleta na yule aliyeleta nini salamu, wote wawili, aliyeibeba ile salamu na aliyetoa ile salamu. Haya ndio ufupisho ya masala mazima ya nini, ya salamu. Baada ya hiyo haki ya mwanzo, tunakwenda kwenye haki ya pili, iyadatu almarid, kumtembelea mgonjwa. Hapa kuna masail mingi mno kwenye haya mambo ya iyadatul marid, mengi mno, na naamini tutayamaliza inshallah, kwa sababu tusikae sana na hadithi ndefu hii. Tukikaa mno tunaweza tukapoteza maelekeo yetu katika tuliojipangia. Jambo la mwanzo katika suala la kumtembelea mgonjwa, zimekuja hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye kubainisha na kuweka wazi umuhimu wa kumtembelea mgonjwa na fadhila zake. Tutasoma baadhi ya hadithi tu. Hadithi ya mwanzo ni hadithi hii tuliyokuwa nayo kwamba ni haki ya ndugu yako Muislamu kwenda kumtembelea anapokuwa mgonjwa. Hadithi ya pili ni hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala at'imu al-ja'i', walisheni waliokuwa na njaa, waudu al-marid, na watembeleeni wagonjwa, wafuku al-ani, na endeni mbio katika kuwakomboa wale al-asir, wale watumwa, mwende mbio mfanye njia zote kuweza kuwatoa katika hali yao iliyokuwa hiyo. Hadithi nyingine ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala udu al-marid, watembeleeni wagonjwa, wamshu ma'al janaiz, nendeni nyuma kwenye majeneza mwende mkazike, tudhakirukumul akhirah, yatakukumbusheni nini? Akhira. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi zote hizi tunazosoma ni hadithi zaonesha kwamba jamani, kutembelea mgonjwa ni haki ya Muislamu mwenzio, utakiwa umpelekee haki ile. Thalathun kulluhunna haqqun ala kulli muslim, mambo matatu ni haki juu ya kila Muislamu, watakiwa upewe haki zako hizo, Waislamu wakupe haki hizo. Mimi ni wajibu kuitekeleza haki hiyo nikupe wewe. Iyadatul marid wattiba'ul janaiz wa tashmitul atis idha hamida Allah. Jeneza, kuzika, kumtembelea mgonjwa na kwenda nyuma ya majeneza, na yule alienda chafya akasema alhamdulillah, wewe juu yako ni kusema kumwambia yule mtu yarhamukallah. Na hadithi nyingine anil A'mash rahimahullahu qal kunna naq'udu fil majlis, tulikuwa sisi tunakaa katika vikao vyetu. Fa idha faqadna ar-rajula thalathata ayyam, tunapompoteza mtu siku tatu, saalna anhu, tunamuulizia yule mtu. Fa in kana maridan, akiwa yule mtu ni mgonjwa, udnahu, tunamtembelea. Siku tatu tu ukimuona mtu umuoni, baada ya siku tatu Basi watakiwa uanze kufanya mipango ili upate kumuona. Ndio maana hizi swala za jamaa watu watakiwa ziswali wapi? Msikitini. Ikiwa tunaswali jamaa kwa pamoja msikitini, humuoni mwenzio siku ya kwanza usipate wasiwasi, siku ya pili usipate wasiwasi. Kwa mafundisho haya, baada ya siku tatu ukimuona mwenzio ukiwa humuoni, basi kwa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu sahaba anapohadithia anasema kwamba walikuwa wakifanya hivyo baada ya siku tatu kwenda kumuulizia yule mtu hali yake. Hadithi hizi zote nilizozisoma zaonesha umuhimu wa haki hii kwa Muislamu kupewa. Sasa hadithi nitazozisoma sasa hivi, fadhila anazozipata yule mtu mwenye kwenda kumtembelea mgonjwa, wapata fadhila gani? Hadithi ya mwanzo, an Thauban radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man aada maridhan, mwenye kwenda kumtembelea mgonjwa. Sikia fulani ni mgonjwa, na inakuwa ni wajibu mgonjwa yule kwenda kumtembelea, ikiwa kama ni baba yako au watu wako wa karibu, jambo linakuwa na wajibu. Lam yazal fi khurfati aljanna hatta yarja, yule mtu anakuwa bado yuko katika bustani za pepo mpaka ataporudi katika ile safari yake. Yani wewe umekwenda umetia azma, mimi kesho nitamwangalia mgonjwa fulani Bombo, nitamjulia hali yake. Ile mwendo wako ule wakati unakwenda zako, wewe unahesabika uko katika basatini za peponi mpaka utaporudi nyumbani kwako, wewe uko katika khurfatil janna. Hebu angalia fadhila kubwa kama hizo. Hadithi nyingine, an Ali radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Hadithi zote hizi ninazozisoma sasa hivi zaonesha fadhila na thawabu anazozipata yule mwenye kwenda kumtembelea mgonjwa. Man ata akhahu almuslima aidan, mwenye kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu mgonjwa, masha fi kharafati aljanna hatta yajlis, anatembea katika bustani za peponi mpaka atapokaa. Fa idha jalas, pale ndio ushekaa pale sasa, ghamarathu rahma, rehma za Mwenyezi Mungu zinaanza kukufunika. Tuzisoma hadithi hizi wakati wewe unalichukua hili jambo, umekusudia kwenda kumtembelea mgonjwa, ikumbuke hadithi hii kwamba wewe wakati umetoka nyumbani, wewe ule mwendo wako wakati unakwenda, wewe uko katika bustani za peponi, uko katika kuchuma machumo ya peponi, matunda ya peponi, na utapofika pale katika ile sehemu ya ule mgonjwa, wewe unafunikwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in kana, ikiwa yule mtu amekwenda kumtembelea yule mgonjwa akafika akakaa pale, ikiwa ule wakati ni wa asubuhi au ni wakati wa jioni, salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsi. Ikiwa ni asubuhi ndio umeenda kumwamkia mgonjwa, unaswaliwa na kuombewa maghfira na rehma na malaika 70,000 mpaka jioni, hatta yumsi. Wa in kana masaan, na ikiwa umeenda kumtembelea mtu jioni kama hivi usiku mwenyewe, kabla al-maghrib au baada al-maghrib, umeenda kumtembelea mgonjwa, salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbiha, mpaka asubuhi wewe malaika 70,000 wanakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila kubwa kama hizo. Hadithi nyingine, man aada maridhan, mwenye kumtembelea mgonjwa, nada munadi minas samaa, anaita muhitaji kutoka mawanja ya juu huko, tibta wa taba mamshak, uwe mzuri wewe na umekuwa mzuri wewe na uzuri mwendo wako ule wote, Mwenyezi Mungu aubariki mwendo wako. Waombe wa dua na malaika. Watabawwa'ta minal jannati manzila, na Mwenyezi Mungu akuingize katika pepo yake. Malaika anaita huko, anasema nada munadin minas samaa tibta wa taba mamshak watabawwa'ta minal janna manzila. Waombewa dua na malaika kwamba uingizwe katika pepo. Hadithi nyingine ambayo kwamba inafahamisha yale yote tuliyosoma, inathibitisha tu.
An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul man aada maridan, mwenye kwenda kumtembelea mgonjwa, khadha fi rahma, anazama kwenye rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatta idha qa'ada, na atapokaa pale, istaqarra fiha, ndio anadidimia zaidi kwenye zile rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuma rajulin yaudu maridan fa innama yakhudhu fi rahma, mtu yoyote anaenda mtembelea mgonjwa basi ajue yeye anazamia kwenye rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha qa'ada inda almarid, anapokaa kwa yule mgonjwa, ghamaratuhu rahma. Qal, sahaba aliposikia hadithi hii, faqultu ya Rasul Allah, hadha lisahih, hizi ujira unazozitaja thawabu hizi anazipata mtu aliyekuwa mzima, alladhi yaudu almarid, falmaridhu ma lahu, je, mgonjwa naye apata nini? Tumemuona huyu ambaye anaenda kumtembelea mgonjwa, tuambiwa anaingia kwenye rehma, afanyiwa hivi afanyiwa hivi. Je, yule mgonjwa mwenyewe kuna anachokipata? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuhattu anhu dhunubuhu, madhambi yake yanaangushwa. Wal ahadithu, na hadithi fi hadha almaana, katika maana hizi ya kubainisha fadhila za kumtembelea mgonjwa, kathira, ni nyingi. Fandhur hadha thawab, hebu ziangalie hizi thawab alazim ambazo zinakuja zinafuatisha chini baada ya Muislamu kwenda kumtembelea Muislamu mwenzie aliyokuwa mgonjwa. Wa haqqun ala man sami'a hadhihi alahadith, na ni haki kwa yule ambaye kwamba atakayesikia hadithi hizi, an yaj'ala li nafsihi, aijalie nafsi yake nasiban min hadha alihsan, sehemu katika huu wema, liyafuza biha athawab, ili apate kupata thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine ambayo kwamba nitaisoma, alafu nataka tuangalie jinsi wanaochuoni walivyotutolea maana katika hadithi hii. Hadithi maarufu wengi twaijua. Hadithi wenyewe ni hadithi ya Abi Huraira. Zote tunazozisoma zinaonyesha fadhila za hadithi za kumtembelea mgonjwa. Hadithi hii ya Abi Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha azza wa jalla yaqulu yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema siku ya Kiyama, ya ibna Adam, ewe binadamu, marithtu, niliumwa mimi. Mwenyezi Mungu anasema niliumwa mimi. Wengi twaijua hadithi hii. Falam taudni, hukunitembelea. Anamwambia binadamu. Allah anajua jinsi mwenyewe binadamu itavyomfikia hii sauti yake. Qal ya Rabbi, atasema yule binadamu baada ya kuambiwa na Allah, mimi niliumwa, wewe hukuja kunitembelea. Binadamu atasema ya Rabbi, kaifa auduk wa anta rabbul alamin, vipi nikutembelee na wewe ni Mola wa viumbe vyote, Mola wa ulimwengu wote. Qal, Mwenyezi Mungu atasema subhanahu wa ta'ala, ama alimta anna abdi fulanan, je, ilikuwa hujue kwamba mja wangu fulani, abdi fulanan, mja wangu fulani, maridha, aliumwa, falam taudu, lakini hukwenda kumtembelea. Wewe ulikuwa wajua fulani anaumwa, lakini hukwenda kumtembelea. Ama alimta, je, ukuwa hujui wewe, annaka lau udtahu, kama wewe lau kama ungeenda kumtembelea yule mja wangu yule. Hapa ndo ninapopataka. Angalia hii hadithi inaposema, la wajadtani indahu, ungelilikuta mimi niko kwa yule mgonjwa. La wajadtani indahu, la wajadtani indahu. Hili neno la wajadtani indahu tuliangalie vizuri, alafu tuangalie hadithi inapoendelea, alafu tuone tofauti na maneno haya ya mbele. Yabna Adam, ewe binadamu, istat'amtuka, nilikutaka mimi unilishe, falam tut'imni, lakini ulikataa kunilisha, kunipa chakula. Ya Rabbi, mja atasema kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, vipi nikulishe wewe na ni Mola wa viumbe vyote. Qal ama alimta annahu law istat'amaka abdi fulan, annahu istat'amaka, ama alimta annahu istat'amaka abdi fulan, Je, wewe hujui kwamba kuna mja wangu fulani alikutaka umlishe, falam tut'imu, ama alimta, alikuwa hujui, annaka lau at'amtahu, lau kama ungemlisha yule, ungempa kile alichokuomba katika chakula, la wajadta dhalika indi, utakuja kukuta hichi chakula kwangu mimi leo. Sikakuomba fulani chakula, ungemlisha yule leo, ungekuja kukiona siku ya Kiyama. Kule kwenye mgonjwa Allah asema ungeenda kumtembelea ule mgonjwa, la wajatani, ungenikuta mimi mwenyewe nipo pale. Lakini huko kwenye chakula hakusema kama ungemlisha yule chakula ungenikuta mimi nipo kwenye kile chakula. Thawabu zako ndio ungeenda kuzikuta siku ya Kiyama. Wanawachuoni wanasema kwa maana hizi mbili na ya mbele yake, hata hii ya kuomba maji kwamba mja fulani, mja wangu fulani amekuomba maji ukamnyima maji, lau ungempa yale maji, ama innaka lau saqaitahu, ungempa yale maji, wajadta dhalika indi, yale maji ulemnywesha yule, siku ya Kiyama utakwenda kuyakuta ujira wako upo, thawabu zako zipo. Kwenye chakula na kwenye maji Allah kasema kwamba ungelikuja kuukuta thawabu zako zipo. Lakini kwenye mgonjwa kasema lau kama ungekuja kumtembelea yule mgonjwa, la wajadtani, ungenilikuta mimi mwenyewe nipo. Wanaochuoni wanasema faqala fi iyadati almarid, katika hii hadithi amesema katika kumtembelea mgonjwa, la wajadtani indahu. Waqala fi al-it'ami wal-isqa, na akasema katika chakula na kunywesha, la wajadta dhalika indi. Fafarraqa bainahuma, ametofautisha baina yake. Fa innal marid, kwani hakika ya mgonjwa, maksur alqalb, mgonjwa anakuwa moyo wake umenyongeka nyongeka, maksurul qalb. Walau kana man kana, hata awe vipi, fala budda, lazima yale magonjwa, lile gonjwa lilompata limwangushe. Fa idha kana mu'minan, akiwa mu'min, kad inkasara qalbuhu bil marad, moyo wake umevunjika kwa yale maradhi yaliyompata, kana Allahu indahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehma zake zinakuwa pamoja na yule mgonjwa pale, anakuwa yuko karibu mno na yule mgonjwa. Wa hadha yadullu, na ili jambo linajulisha ala qurbi almarid, kwamba ukaribu wa maridhi min Allahi azza wa jalla, kwamba mgonjwa yuko karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna duaahu, na kwamba dua ya mgonjwa linafsihi, kwa ajili ya nafsi yake, wa lighairihi, na kumwombea mwingine, mustajabu, ni yenye kukubaliwa. Waqad adafa Allahu almaridha ilayhi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwegemeza mgonjwa kwake, akasema la wajadtani indahu, ungelikuta mimi nipo kwa huyo mgonjwa. Tashrifan lahu wa takriban, kwa kumuinua yule mgonjwa na kumweka karibu na kumpa utukufu. Wayadullu ala istihbabi iyadati almarid wa anna Allah subhanahu wa ta'ala inda almarid wa inda man adahu liqawlihi la wajadtani indahu. Wa yustahabu, na inapendezeshwa, inda iyadati almarid, wakati umeenda kumtembelea mgonjwa, addunuwu minhu, kujiweka karibu na yule mgonjwa, waljulusu inda rasihi, na kukaa kwenye kichwa chake. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha aada al-marid, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika desturi yake alikuwa akimtembelea mgonjwa, jalasa inda rasihi, anakaa kwenye kichwa chake. Thumma qal, kisha anasema sab'a mirar, mara saba, as'alullah al-azim rabbal arshi al-azim an yashfiyak, mara saba anamwombea yule mgonjwa. As'alullah al-azim rabbal arshi al-azim an yashfiyak, mara saba. Sio uende tu kwa mgonjwa, ukifika pale hakuna chochote unachokifanya. Katika desturi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akienda kwa mgonjwa, ile ni sehemu ambayo kwamba Allah yuko karibu mno pale, kwa sababu yule maskini amepata mtihani. Wewe ukae karibu na yeye, kule kukaa karibu kwake hutomkalifisha yule mgonjwa kuinua sauti yake kukuzungumzisha wewe, akaanza kusema vipi hali yako, vipi? Ukiwa karibu atakuuliza tu pale pale, waendeleaje, vipi huko jamaa? Na useme mara saba, as'alullah alazim rabbal arshi alazim an yashfiyak, fa in kana fi ajalihi ta'khirun ufiya min waj'ihi.
Ikiwa bado ajali yake haijafika, basi yule mtu atapona katika yale maradhi aliyokuwa nayo. Ushahidi wa pili wa kuonesha kwamba mtu akienda kwa mgonjwa atakiwa akae karibu na akae karibu ya kichwa chake. An Anas, ni hadithi ya Anas. Qal Anas radhiyallahu anhu qal kana ghulamun yahudiyun, kulikuwa na kijana mmoja wa Kiyahudi, yakhdumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famarid, huyu kijana wa Kiyahudi akapata ugonjwa akaumwa. Faatahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwendea, yauduhu, anaenda kumtembelea kwa ugonjwa wake. Kwa hadithi hii inaonyesha kwamba yafaa kwenda kumtembelea mgonjwa ambaye kwamba si Muislamu. Mtume akaenda kumtembelea, faqada inda ra'sihi, akakaa kwenye kichwa cha yule kijana wa Kiyahudi. Faqala lahu, Mtume akasema kumwambia yule kijana, aslim, silimu wewe. Fanadhara ila abihi, yule kijana wa Kiyahudi akainua macho kumtazama baba yake, wa huwa indahu, baba yake yuko pale pale. Faqala lahu, baba yake akasema kumwambia yule kijana wake, ati Abal Qasim, msikilize anachokwambia Abul Qasim ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa aslama, yule kijana pale pale akasilimu. Fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatoka pale kwenye ile nyumba, wa huwa yaqul, huku anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Allah ambaye kwamba amemwokoa huyo kijana kutokamana na nini? Na moto. Hadithi hii yatufundisha mambo gani? Yatufundisha kwamba yafaa kumtembelea mgonjwa ambaye kwamba sio Muislamu, na hasa inapokuwa kwamba kwatarajiwa kwake yeye kuathirika na yule muamala wako ambao kwamba utakaomfanyia. Wa fil julusi inda ra'si almarid, na katika kukaa katika kichwa cha mgonjwa, fawaid, kuna faida nyingi. Faida ya mwanzo, anna al-aida idha kana inda ra'si almarid, yule aliyomtembelea anapokuwa yuko kwenye kichwa cha mgonjwa, fahadha aisaru lilmarid inda muhadathatihi, itakuwa ni wepesi kwa mgonjwa kuzungumza naye, bikhilafi ma idha kana baidan anhu, kinyume atapokuwa yule mtu kajiweka nini mbali. Wa minha, na katika faida ya pili, anna hadha akthar muanasa lilmarid, hii inaonesha kuwa karibu na kumliwaza zaidi yule mgonjwa unapojiweka karibu naye. Faida nyingine kwamba katika kukaa kwenye kichwa cha mgonjwa, anna fi dhalika tamakkunan, kuna kujiwezesha katika kuifanyia kazi sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumshika yule mgonjwa kichwa chake na kumsomea ile dua ambayo kwamba punde tumeashiria. Na katika faida ya hadithi hii, anna sanai al-ma'ruf, kutenda mema kunafungua milango mingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtendea huyu kijana mambo mazuri kwa kwenda kumtembelea. Alipomtembelea yule kijana wa Kiyahudi hakuwa na njia zaidi ya kufanya nini? Kusilimu, kuingia kwenye nini? Kuingia kwenye Uislamu. Wa mina sunna, na katika sunna, an yadnuwa min almarid wa yasaluhu an halihi. Tumetaja katika mambo yanayotakiwa ukienda kumtembelea mgonjwa, la kwanza ukae kwenye kichwa chake, la pili uwe karibu, alafu umuulize hali yake. Fayaqul, useme wakati wa kumuuliza hali yako, kaifa tajiduka, wajionaje, au nahwa dhalika, au inayofanana na maneno kama hayo. Usije ukafika pale ukaanza kuzungumza mambo mengine, muulize wajionaje hali yako. Ndio sunna inavyotakiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayotuelekeza namna hiyo. Ushahidi wa huo ni hadithi ya Anas radhiyallahu anhu inayosema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam dakhala ala shabin wa huwa fil maut, Mtume aliingia kwa kijana mmoja yuko katika hali ya umauti. Faqal, Mtume akasema kumwambia yule kijana, kaifa tajiduk, wajionaje hali yako? Qal, yule kijana akasema, wallahi ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni arju Allah, mimi namtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anilipe mazuri, wa inni akhafu dhunubi, lakini mimi naogopa madhambi yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule kijana, la yajtamiani fi qalbi abdin Fi mithli hadha almawtin, hivi vitu viwili havikusanyiki katika moyo wa mja katika wakati kama huu. Vitu viwili vipi hivyo? Kwamba kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaogopa yale madhambi yako. Vitu viwili havikusanyiki kwa mtu aliyekuwa mgonjwa, illa a'tahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa ma yarju, yale ambayo kwamba anayatarajia, wa amanahu mimma yakhaf, na atampa hifadhi kwa kile anachokiogopea. Siogopia madhambi yako wewe na watarajia pale pale ulipe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema vitu viwili hivi havikusanyiki kwa mu'min isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda anachokiogopea na vile vile atampa kile ambacho kwamba anachokitarajia. Hadithi nyingine yenye kuthibitisha hiyo ya kwamba ukienda kwa mgonjwa umuulize kaifa tajiduk, wajionaje hali yako, ni hadithi ya bedui mmoja. Bedui huyu alitembelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala ala a'rabi yauduhu, aenda kumtembelea akiwa katika hali ya mgonjwa, ugonjwa yule bedui. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa katika ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ala marid yauduhu qal, anapoenda kumtembelea mgonjwa akifika pale anamwambia la ba'sa tahur insha Allah. Ilikuwa ndio ada yake, akifika kwa mgonjwa anamwambia la ba'sa insha Allah, huna neno, utapona, tahur insha Allah, na haya yaliyokupata itakuwa ni sababu ya kuondolewa dhambi zako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yule bedui alipoambiwa vile, faqala lahu, akasema yule bedui, qultu tahurun kalla, kusafishwa huko sitopapata mimi, bal hiya humma, hii nilichokuwa nacho mimi ni homa ambao kwamba tafuru au tathuru ala sheikhin kabir tuziruhu alqubur. Homa hii mimi yanipanda, yanifanya niwe na hali ya kuwakawaka moto kwenye kichwa changu. Sioni homa hii kwamba mimi nitapata unafuu aina yote, bali naona kwamba inanipeleka wapi? Makaburini tu. Bedui aombewa dua na Mtume, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi naona hii nitaingia makaburini. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sallallahu alayhi wasallam, fa na'am idhan, basi kama hivyo ndio unavyotaka kwa mawaona ya kuinua daraja ya harara, wapata umoto, wapata hivi, na waona kwamba uponi tena wala hakuna kusamehewa, basi hivyo hivyo upate hivyo hivyo. Wanaochuoni wanasema ni kana vile Mtume alimuombea dua yule bwana kwamba vile anavyodhania basi afanywe vile vile. Kwa hiyo takiwa wewe ukiambiwa la ba'sa tahurun insha Allah, useme Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanipa nafuu na ataniondolea hii hali niliyokuwa nayo na nitakuwa katika hali nzuri zaidi ya hii na hii na hii. Inshallah mambo yaliyobakia ni mengi na bado kuna vitu kama vitatu vinne tutakuja kuvimalizia katika wiki inayofuata kuhusiana na adabu za kumtembelea mgonjwa na nini, kuna dua zozote mgonjwa unaweza kusoma maradhi akiwa amekupata. Inshallah tutakuja kumalizia katika juma linalopita. Alafu twende kwenye haki ya tatu ambayo ni itibaul janaiz. Kila moja katika hizi tutataja ahkamu zake. Tumechukua haki ya mwanzo raddu salam, tumeibainisha ahkamu zake zote. Kiufupisho ni kwamba salamu kuitikia ni wajib, na kiufupisho kwenye jambo la iyadatul maridhi tumezungumza mambo mengi na bado tumeyamaliza, lakini itoshe kwamba ukisikia ndugu yako mgonjwa, hili sio jambo la kujiweka nyuma, ni vizuri ukenda kumtembelea, kwa sababu unapomtembelea unauunga ule moyo wake, unaonesha ule ukaribu katika kupendana sisi Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Tukija katika ya tatu inshallah, naamini wiki ijayo tutaanza nayo itiba'ul janaiz, kwenye kusindikiza jeneza. Hivyo hivyo tutaanza kuzungumza mtu anapokuwa pale mgonjwa, ahkamu zake, mgonjwa atakiwa kuna maneno gani ikiwa anataka kufa ambiwe, alafu tutakuja jeneza la sindikizwa vipi, maiti yazikwa vipi, mpaka tutamaliza haki zote hizi tano inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ighfir lilmu'minina almu'minat almuslimina almuslimat alahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud du'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.